Ni kuwa vyuo na taasisi nyingine za elimu, mtazamaji, ya juu nchini huko Tanzania zinatarajia kuanza masomo mapema siku ya Jumatatu, ikiwa ni hatua iliyotangazwa na Rais wa taifa hilo Daktari John Pombe Magufuli. Uamuzi wa Rais Magufuli umetolewa baada ya kuthibitishwa kwa maambukizi ya virusi vya korona nchini humo vimepungua. Rajabu Hassan ametuandalia taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam kwa kina.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hakina wanafunzi kwa muda wa takribani miezi 2 sasa baada ya kufungwa kutokana na hofu ya korona. Lakini siku ya Jumatatu ijayo inatarajiwa heka heka za kule na hapa. Masomo yanarejea. Sabina Emily mapema yupo hapa kwa usajili. Anasema alisubiri siku hii kwa shauku.
Kwa mimi upande wangu najisikia furaha sana kwa sababu yani tumeshakaa nyumbani, tumeshatoka, tumeshajifunza mengi sana. Kwa hiyo kwa swala la kurudi chuo, mimi kwangu najisikia furaha.
Mkuu wa chuo hiki cha Dar es Salaam, Rais mstaafu Jakaya Kikwete, naye anawasili chuoni hapa kujiridhisha iwapo chuo kipo tayari kupokea wanafunzi siku ya Jumatatu, ikizingatiwa sehemu ya hosteli za chuo hiki zilitumika kuwahudumia takribani watu 426 waliodhaniwa kuwa na virusi vya korona. Hata hivyo, Wizara ya Afya imethibitisha kuwa hosteli ni salama kutumika.
Kwa hiyo vyumba vyote vilifanyiwa usafi pamoja na decontamination mpaka ilipo timu tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2015, shughuli hiyo ilikuwa imeisha.
Mtihani unaowakabili walimu na wanafunzi wa chuo hiki ni namna ya kubaki salama kwa kipindi chote cha masomo.
Na mtakapokuja hapa, msisitizo wetu ni ule ule, kuendelea kuchukua tahadhari, ikiwamo na kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu, wanafunzi na wafanyakazi, kuvaa barakoa.
Kuhusu kalenda ya mwaka, mkuu wa chuo hiki anasema hakuna shaka muda unaruhusu kumalizika kwa muhula na udahili mpya.
Hiyo maana hofu yetu kubwa ilikuwa ni hiyo kwamba kama itaendelea hii mpaka beyond October, oh, itakuwa kwetu sisi ni crisis kubwa, kwamba hawa ambao wako mwaka wa tatu, wengine mwaka wa nne, ambao sasa waondoke, watakuwa Oktoba hawakuondoka, wale wengine wakija, kwa hiyo itabidi wale wachelewe kuingia. Bahati nzuri imekuwa bado ni nje ya wakati ule, lakini I believe kati ya sasa na Oktoba tutakuwa tumemaliza hiyo backlog ya hawa, watakuwa wameondoka, na kwa hiyo tutakapofika Oktoba we will start on time.
Hatua ya vyuo kufunguliwa inafuatia agizo la Rais Magufuli aliyeuhakikishia umma kuwa maambukizi yamepungua nchini hapa na shughuli za kijamii sharti kuendelea. Na takwimu za Aprili 29 mwaka huu, Tanzania iliandikisha visa vya korona 509 na vifo vya watu 21. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Kwingineko, watu 125 wameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupatikana kuwa hawana virusi vya korona. Watu hao pia walikuwa wamekamilisha siku 14 za karantini katika kituo cha KMTC huko Taita Taveta, ila